Mimi njozi niliyokuwa nayo ni kwamba tusiangalie mahitaji yetu ya Chuo Kikuu Huria cha sasa. Kwa Morogoro tuna wanafunzi 550. Mimi akili yangu inanipeleka mbele kabisa huko miaka 10 ijayo, ambapo sasa hivi Morogoro tuna watu milioni 300, milioni 3.5, 3.5 million. Tuna wanafunzi 550, 600 labda kama hivi. Sasa nawaza fine, tutakapokuwa na Morogoro ya watu milioni 6, milioni 7, tutakuwa na wanafunzi wangapi? Kwa hiyo mimi nawaza kuwa na Chuo Kikuu Huria chenye wanafunzi kama 1000 tuseme. Sasa Chuo Kikuu Huria kituo hiki chenye kuhudumia wanafunzi 1000 tunahitaji nini muda huu? Eneo letu tuliokuwa nalo sasa hivi ni letu, sio eneo la kupanga, ni eneo kubwa. Tumepata pesa, namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna pesa kule, tunaenda kujenga maabara na madarasa ya ziada na holi na kadhalika na nini. Upande wa pili kule kama tulivyoenda kuangalia maeneo. Lakini upande huu huku nako kuna maeneo ambayo yalikuwa yanatumika zamani kwa ajili ya vyumba na sehemu ya recreation na kadhalika na nini. Na ndio maana katika mambo makubwa sana ambayo nimefurahiwa sana nao ni kwamba wakati naongea na Dr. Wambuka Rangi alikuwa ananiambia kwamba kuna ari kubwa kutoka kwa walimu wa vyuo shule za msingi. Na unajua unapopata ari hii ya walimu wa chuo cha msingi wenye kuendelea kutamani kujiendeleza, lakini yuko Mvuha, yuko Kilosa, yuko Gairo, yuko Malinyi, yuko kilomita 380 sijui kutoka hapa, aanze kusoma Mzumbe day, aanze kusoma, anafanya it's kidogo complicated, Sua complete Jordan. Lakini akiona na Chuo Kikuu Huria anafanya masomo yake akiwa huko huko Malinyi, anafanya masomo yake akiwa huko huko Ifakara. And that is the essence ya Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo yako mambo mbalimbali ambayo sisi kama baraza la ushauri lazima tujikite kwa ajili ya kufanya hiki kituo chetu cha Morogoro kiwe ni kituo cha mfano kwa vituo vyote vya Tanzania nzima. Tulikuwa tumekubaliana kwamba mimi nijitolee niwalipie walimu wale 30 wa kwanza gharama hizi ndogo ndogo za mwanzo za application, ambazo tumekadiria kwamba kila mwalimu anapokuja kuomba nafasi especially kwenye degree ya diploma ya ualimu wa shule ya msingi, atakuwa na gharama labda kama 150,000 hivi ngapi za mwanzo. Sasa mimi nikamwambia mwalimu Rangi na wenzake, nikasema basi wale walimu 30 wa kwanza, wale walimu 30 wa kwanza, mimi nitamlipia kila mwalimu shilingi 200,000, jumla milioni 6.
Natoa wito kwenye taasisi mbalimbali, lakini na mimi mwenyewe kama mkurugenzi, kwa maana nina watumishi, walimu, madaktari, manesi na sekta zingine, watumie muda wao, wasifikiri baada ya kusoma labda umesoma diploma au umesoma degree au degree yako ya pili basi uishie pale kwa sababu upo ofisini. Mimi kama kiongozi nasema kwamba watumishi waje kwa wingi ili waweze kuongeza nini? Maarifa. Unapoongeza maarifa haina maana kwamba hujafikia elimu kubwa, lakini kile kitendo cha kuwa unaji-update mwenyewe kwa kozi mbalimbali ambazo zinafundishwa na hii Open University unajiweka kuwa current. Fikiria mimi labda degree yangu niliipata miaka 15 iliyopita. Hapa katikati kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na ufahamu vinanipita. Lakini nikijiunga na hii university, Open University tawi hili la Morogoro, maana yake nitaongeza ile nafasi ya uelewa, lakini nafasi zaidi ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenye kada zile za walimu, na bahati nzuri kama mlivyomsikia mwenyekiti ambaye ndio mkuu wa mkoa wa Morogoro ametoa ofa kwa walimu hasa wa shule za msingi 30 wa kwanza, yeye atawalipia zile kosti za mwanzo. Basi na mimi kwa sababu ndio sehemu wanaotoka, waje kwa wingi wajiregister ili wafaidike kwanza na hii ofa, lakini pili Maana yake ili na wao sasa watoke stage moja kwenda stage nyingine.
Sisi kama Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tunatoa elimu kwa njia ya masafa. Nikisema kwa njia ya masafa, kwa maana kwamba tunamkuta mwanafunzi kule aliko. Hatumhitaji mwanafunzi atoke kule aliko aje kusoma na sisi, hapana. Atasoma na sisi akiwa kule kule aliko. Sisi tutamuendelea kumhudumia na ataweza kusoma na kuhitimu kule kule aliko. Na tunatumia sana tehama, teknolojia. Sasa changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni hasa hasa ni matumizi ya teknolojia, kwamba utakuta mwanafunzi yuko mbali maeneo ya interior ambayo pengine au kwa namna moja hakuna upatikanaji mzuri wa mtandao. Kwa hiyo utakuta mara nyingi sana wanapata problem ya kuaccess masomo yetu, yani kusoma kule kwenye platform yetu ambayo inaitwa Moodle platform. Sasa tulipata wanafunzi kadhaa kutoka Malinyi, wilaya Malinyi, ambako Malinyi kuna maeneo ambayo yana network na kuna maeneo ambayo hayana network. Na mara nyingi sana tukiandaa vipindi vyetu kwa njia ya Zoom conference au video conferencing, wanafunzi wetu wanashindwa kuattend kwa wingi.